Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Yes, mtazamaji wa Umela Media, karibu sana katika kufahamu kipi ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo visiwani Zanzibar pale wakiendelea na maandalizi au ushiriki wa michuano ya kombe la Muungano ambalo lilikuwa limesimama kwa miaka kadhaa sasa. Kutoka ndani ya Simba Sports, kwa habari ambazo nimezipata ni kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa anacheza ndani ya Pyramids anahusishwa kutua ndani ya Simba Sports msimu unaokuja. Sasa habari ipoje? Kabla sija kujuza kiundani ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kuleta someka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Naitwa Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa imeelezwa kwamba kocha Abdelhak Benchikha atokea alivyokutana na kocha na Fiston Kalala Mayele ambaye amewahi kuwa mchezaji wa Young Africans kabla ya kutimkia Pyramids. Imeelezwa kwamba Benchika amekuwa akifuatilia kwa kina kutaka kujua maendeleo yake, kipi ambacho alikifanya kipindi akiwa ndani ya Tanzania na kipi ambacho anakifanya akiwa kwenye taifa lake la Kongo, kwenye timu yake ya taifa, hali kadhalika kipi ambacho anakifanya akiwa ndani ya Pyramids kutoka huko ukanda wa kaskazini. Sasa imeelezwa wazi kwamba huenda Simba Sports wakamchukua Fiston Kalala Mayele la ushambuliaji kutokana na Abdelhak Benchikha kuridhika na kiwango chake, na tayari ameshawasilisha ripoti yake kwa mabosi wa Simba ili kuhakikisha kwamba wanafanya mchakato wa kumleta Fiston Kalala Mayele ndani ya Simba Sports ili kuhakikisha kwamba eneo lao la ushambuliaji linazidi kuwa makini zaidi. Kumbuka kwamba Benchika washambuliaji waliopo hivi sasa kuna muda anawatumia, kuna muda hawatumii, kwa maana ya Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe, Ladack Chasambi ni moja kati pia ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya ushambuliaji. Kwa hivyo sasa ukiangalia kuna mechi ambazo anaweza kaanza bila natural striker, kwa maana bila Chasambi, bila Pa Omar Jobe, bila Fred Michael, unakuta wanakuja kuingia kipindi cha pili. Hiyo inaonyesha kwamba huenda hawa washambuliaji wake hawajampa kitu kizuri ambacho kinaweza kikamfanya kaendelea kuamini kila mechi na anawaingiza kila mechi kuhakikisha kwamba wanakuwa wanausaka ushindi kwa udi na vumba. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hawa wachezaji wamekuwa wakiingia kama second option pindi tu ambapo labda hawa viungo wameshindwa kufanya kazi yao, hapo ndipo wanapokumbuka kuingiza wale natural strikers. Unaweza kaona kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Young Africans alianza bila natural striker, kwa maana kwamba alianza tu na washambulia na viungo kwa maana ya Ntibazonkiza Fabrice Ngoma, Kanuti Chama, unaona eh? Lakini baadaye ndo hapo akaja kaingiza Paul Marijobe, akamuingiza Fred Michael, na hapo baadaye bao likawa limepatikana. Kwa hiyo hii inakuthibitishia wazi kwamba bado hajawaamini washambuliaji wake kwa 100%. Lakini swali linalobaki ni kwamba Fiston Kalala Mayele atatimba ndani ya Simba Sports au zitabaki kuwa tetesi? Tusubiri tuone. Habari zote kupitia hapa hapo Umela Media utakuwa unazipata.